Akasema pia walwatr, na pia kwa siku ya namba witiri ambayo ni yaumu Arafa, ni siku ya Arafa, siku ya tisa ambayo inakuwepo kabla ya siku ya Eid. Siku ya Arafa ni siku adhimu mno, ni siku ambayo siku pekee Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kama ilivyokuja katika hadithi kwamba yanzilu rabbuna ala samai dunya yawm Arafa. Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya dunia. Ni siku pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hushuka mchana. Siku nyingine zote Allah subhanahu wa ta'ala huja usiku, lakini mchana ambao Allah subhanahu wa ta'ala hushuka katika mbingu ya dunia ni yaumu Arafa peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala hushuka bijalalatihi wa azamatihi, kama yeye mwenyewe atakavyo, bighairi tashbihi wala tamthili wala takyifi, pasina kufananisha na chochote. Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kaifa masha, kama atakavyo. Hushuka Allah subhanahu wa ta'ala siku pekee, mchana pekee, katika siku zote duniani ni yauma Arafa hushuka. Na Allah subhanahu wa ta'ala huanza kujitapa kwa malaika wake kwamba waja wangu hawa wanataka nini, wanachokitaka nimewapa. Kama wanataka pepo wananiomba, nimewapa pepo. Kama wananiomba kutokana na moto niwaepushe nao, nimewaepusha na moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huokoa watu kutoka na moto akthara an yu'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, kushinda siku ya Arafa. Hakuna siku kama hiyo. Yauma Arafa ndo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huokoa waja wengi kutokana na moto. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Arafa, watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha katika kilima cha Arafa, wengine wakiwepo huku wamefunga, wanamtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, wanamuomba dua za kila aina, wakirudia kalimatu shahada. Akamwona Ibilisi al-la'in akiwa yahfu ala rasihi turaba, akijipigiza udongo kichwani, yatahassar, anaumia, kazi aliyoifanya mwaka mzima inaharibika ndani ya siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu sana, akacheka. Masahaba wakamuuliza, unacheka nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimemuona Ibilisi akiwa anaumia, kazi yake aliyofanya kafua, leo watu wametubia, alipowapotosha wametubia, Allah akawasamehe. Kazi yake kama vile imeenda bure, imeharibika. Hiyo ndo siku ya wewe pia mwanadamu kumuumiza shaitani. Yaum Arafa, ifunge siku hii ya Arafa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wewe sio kila siku unamfurahisha shaitani, kila anapokuelekeza unafanya maasi, kila siku ni kufanya maasi, unalala kwa maasi, unaamka kwa maasi, unashinda kwa maasi mwaka mzima. Kwa hiyo angalau hata hii siku moja usimwombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe madhambi yako, umuumize shaitani, kwa sababu shaitani mwenyewe hufurahia maisha yetu tunaishi maisha yaliyojaa madhambi kila siku. Siku moja huko Arafa, jitahidi ifunge, jitahidi muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua, Allah akusamehe. Ndio maana as-salafu salih, waja wema waliotangulia, walikuwa wakitenga muda wa baada al-asri siku ya Arafa, kwa sababu muda huu ndo Allah hushuka, kama inavyosema hadithi ashiyata yaumi Arafa, jioni ya siku ya Arafa, muda wa jioni baada al-asr, walikuwa wakiutenga baada al-asr na huanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kuomba dua zao hata taghruba shams, mpaka jua lizame. Walikuwa wakiacha hata kazi zao, hata biashara wanaacha jioni ya yaum Arafa. Siku ya leo watu jioni ya siku ya Arafa ndio wako bize kununua makanzu, mabaya na kadhalika. Hayo mambo walitakiwa uyafanye mapema. Kama ni siku ya Arafa basi yafanye mchana. Ingiapo asri huo ushamaliza keka zako zote, kama ni shopping whatsoever, huo ushamaliza. Uje ujitenge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Familia yako pia ikusanye, wahimize. Kama ni kujitenga chumbani, waambie na wao wafanye mambo yao. Tayib. Mke wako, watoto wako, wanao, wahimize. Jitengeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala jioni ya yaum Arafa. Na siku hii kuifunga inafahamika vizuri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia thawabu yake ni sawasawa na kufutiwa madhambi ya mwaka huu walati qablaha, na mwaka uliopita. Hiyo ndio.